What's up maniga, mambo ni gani mtazamaji wa channel ya Biomedia? Mimi ninaamini uko vyema kabisa, uko bomba sana, na nikwambia Official Rose niko so dakta sana. Karibu tuangazie makubwa ya kihabari, update mbalimbali tunakusogezea hapa. Call me Official Rose D mpaka tamati. Unaendelea kuambatana na mimi huku ukisubscribe, ukishare, ukilike, ukicomment, mambo yanakuwa yanapendeza, si ndio? Leo story ni gani ambayo iko moto sana? Tunaona mwanadada Mange ametoboa siri, kumbe mama mzazi wa Diamond ndo chanzo cha Diamond kuoa mke wa pili, hamtaki Zuchu. Ah, kina mama hawa. Haya bana, tunaona story ya Diamond kuoa mke wa pili imekuwa viral sana mitandaoni toka siku ya juzi jana mpaka today. Kwa wasiojua, Biomedia bana, tupo kuhabarisha, japokuwa wengi umeweza kuchukulia kama kiki ya Diamond, huenda anataka pengine kuachia nyimbo mpya, lakini kwa msiojua kiukweli kuhusu hili ambalo linaendelea right na mitandaoni iko hivi. Diamond bana toka kaoa Zuchu alikaa kimya sana, ndoa yao ikiwa na maneno maneno, lakini tunaona tunaambiwa tena kaoa mke wa pili tena kimya kimya, kwa mujibu wa mbea wetu kama kawaida. Aliyemuoa ni bibie Alia ambaye huyu ni mfanyakazi wake katika redio yake ya Wasafi FM, kipindi kimoja hivi anafanya pale bidada. Lakini wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond anaoa wafanyakazi wake. Aoni kama pengine inaweza kumletea shida, maana kuchanganya mapenzi na kazi sometimes inakuwa ni noma. Ujue mara nyingi bana, kimoja lazima kitakufa, kama sio kazi basi mapenzi yatakufa. So ukiangalia wote ni wafanyakazi wake. Aoni kama atatengeneza chuki kama ni kweli kamua Alia, maana sidhani kama Zuchu amefurahia, hawezi. Maana alikuwa anajisifia kwamba yuko peke yake kwa bwana mkubwa, na yeyote atakayemkuta na Diamond sijui patachimbika na mambo kama hayo sijui nini. Sasa itakuwaje? Jamaa haoni kama ataleta vita bana. Zimekuwa ni kauli za mashabiki, hata si zangu na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia maisha ya bwana mkubwa. Lakini on other side Diamond hatujamuona akiposti popote pale kama ambavyo alifanya kwa bibi Zuchu. Mara tu baada ya kufunga ndoa aliweza kuposti, japokuwa ilikuwa ni kimya kimya. So kama hii ya Alia ni kimya kimya pia, lakini hajaposti Instagram, na mpaka mama yake Mama Dangote pia is like alicomment pia na mambo kama hayo. So watu wanajiuliza, mashabiki ni kama bado hawajaamini sasa, wakati bado wako kwenye maswali mengi kuhusu hili la Diamond kufunga ndoa ya pili kimya kimya, kama ni kweli au la. Siku ya jana story hii kamuibua dada yetu wa taifa mwanaharakati Mange Kimambi, na yeye kupitia Mange Kimambi hapo bwana aliweza kutumia jukwaa lake kuwasanua mashabiki kufuatia hili. Na Mange aliandika hivi, mimi bila kupoteza wakati napitia kile ambacho alikiandika. Anasema Diamond kufunga ndoa na Alia, mama yake ndo amefanya hivi, maana mama Dangote hamtaki Zuchu awe mwanae, awe na mwanae, na hili liko wazi, kila mtu anafahamu. Zuchu anaforce tu mapenzi kwa Diamond, lakini hapendwi, ndo maana anafanyiwa mambo yote haya na vituko vyote hivi. Kinachomfanya Zuchu mpaka sasa aendelee kuwa na Diamond ni ushirikina wake tu, lakini nje na hapo angefukuzwa muda tu. Na mnakumbuka Ali aliacha kazi Wasafi TV kipindi kile baada ya Zuchu kuja Wasafi na kuanza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini Mama Dangote alipambana sana juu chini mpaka Zuchu, mpaka Alia akarudi kazini kwa sababu hamtaki Zuchu. Zuchu anaforce tu. Anamaliza kwa kuandika Mange Kimambi kwa kuwasanua mashabiki kwamba haya yote ya Diamond kuwa mke wa pili ni kweli, ana ukweli, na mama ndo chanzo, mama ndo sababu. Mtazamaji wa Biomedia, maoni yako ni yapi katika hili? Unadhani kwa nini Mama Dangote hampendi sana Zuchu, anampenda sana Alia kuliko Zuchu? Hebu tuambie kwenye comment section juu ya hili. Kina mama, kipo kitu gani hapa? Mimi nitaangazia maoni yako next video, lakini kwambia update ni shazi sana. Tunaendelea kuliangazia ili kwa kina, nini ambacho kitajiri, atajitokeza hadharani bwana mkubwa adhihirishe ama ni gani? Update za kujia kupitia Biomedia, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza. Call me Official Rose D, till next time.